Hujambo na wakati huu ni kukaribisha mtazamaji kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, lakini wakati huu tuelekee huko nchini Syria ambapo taifa hilo limechagua rais wa mpito. Serikali ya Syria imechagua rais wa mpito katika kipindi hiki na ni katika hatua muhimu kuelekea ujenzi wa Syria baada ya vita, ambapo makundi yaliyomng'oa Rais Bashar al-Assad yamemteua Ahmad al-Sharaa, kiongozi wa zamani wa kundi hilo la waasi, na amekuwa rais wa mpito wa nchi hiyo ya Syria. Al-Sharaa, kiongozi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS ambalo liliongoza shambulio la kijeshi lililomng'oa Assad mnamo Desemba mwaka 2025, sasa amekabidhiwa rasmi jukumu kubwa la kuiongoza Syria katika kipindi kigumu cha mpito. Kupanda kwa Al-Sharaa kumekuja baada ya kuanguka kwa Bashar al-Assad ambaye familia yake imeitawala Syria kwa miongo mitano kwa mkono wa chuma. Kuanguka kwa Assad kulifuatia operesheni ya kasi ya kijeshi iliyoongozwa na HTS, kundi lililokuwa na uhusiano na Al-Qaeda kabla na baadaye kutangaza kujitenga na mtandao huo. Mnamo Desemba 8 mwaka 2025, vikosi vya HTS viliteka miji muhimu ya Syria ikiwa ni pamoja na Damascus na kutangaza kumaliza utawala wa Assad. Tangu wakati huo, serikali ya mpito ilianzishwa ambayo na Al-Sharaa amekuwa akihudumu kama kiongozi wake mkuu. Uongozi wake unachukuliwa kuwa muhimu katika mwanzo mpya wa Syria, huku akikabiliwa na changamoto za kurejesha utawala wa kisiasa, ujenzi wa uchumi ulioharibika, kuhakikisha haki za makundi ya kidini na kikabila. Katika mkutano wa hivi karibuni uliohudhuriwa na viongozi wa serikali mpya, Sharaa alielezea vipaumbele vyake kwa ajili ya Syria ya baadaye. Kipaumbele cha kwanza alisema ni kuziba pengo la madaraka kwa njia halali na ya kisheria. Alisisitiza haja ya haki za mpito ili kudumisha amani ya kiraia na kuepusha mashambulizi ya kinyongo hayo yamekuwa tishio kila wakati baada ya utawala wa Bashar al-Assad. Lakini pia Al-Sharaa amependekeza kuundwa kwa jeshi na vikosi vya usalama vyenye umoja ili kuchukua nafasi ya makundi ya kijeshi yaliyojaa Syria kwa miaka mingi. Amesisitiza umuhimu wa kujenga upya taasisi za serikali ikiwemo sekta ya kijeshi na usalama na kukuza maendeleo ya kiuchumi ili kuhakikisha ustawi wa nchi kwa muda mrefu. Katika hatua muhimu ya kuimarisha madaraka, utawala wa Sharaa umetangaza kusitisha katiba ya mwaka 2012 ambayo ilipitishwa chini ya utawala wa Assad. Bunge la Syria ambalo lilichaguliwa chini ya utawala wa Assad pia limetangazwa kuwa limevunjwa. Kama sehemu ya mpito, Sharaa amekubaliwa kuunda baraza la sheria la muda hadi katiba mpya itakapopitishwa. Uamuzi wa kuvunja chama cha Baath kilichokuwa nguzo kuu ya utawala wa Assad na mashirika ya usalama yaliyoungana na chama hicho ni hatua kubwa ya kujitenga na historia ya utawala wa Bashar al-Assad. Uteuzi wa Sharaa umepokelewa kwa pongezi na mashaka kutoka kwa jamii za kimataifa. Qatar, ambayo imekuwa msaidizi mkubwa wa upinzani wa Syria, ilikaribisha tangazo hilo ikisema ni hatua kuelekea kuimarisha umoja na makubaliano kati ya pande zote za Syria. Taarifa hiyo ilisisitiza kuwa hatua hii inaweza kuweka msingi wa mabadiliko ya amani ya mamlaka kupitia mchakato wa kisiasa na kina. Hata hivyo, mataifa ya Magharibi yana wasiwasi kuhusu uongozi mpya, ingawa mataifa hayo yametafuta kurejesha uhusiano na Syria baada ya kuanguka kwa Assad, na kuna wasiwasi kuhusu mwelekeo wa Kiislamu wa serikali mpya. HTS ambayo inachukuliwa kama shirika la kigaidi na baadhi ya mataifa mengi ya Magharibi ikiwemo Marekani, imejaribu kujitenga na mizizi yake ya Al-Qaeda katika miaka hivi karibuni, lakini uhusiano wake wa awali bado unatia dola uhalali wake. Serikali ya Sharaa inakabiliwa na changamoto nyingi katika kipindi hiki cha mpito. Moja ya masuala makubwa ni jinsi ya kuyaleta pamoja makundi mbalimbali ya waasi yaliyojitokeza katika vita, kila moja likiwa na viongozi wake na itikadi zao. Swali kuhusu nafasi ya makundi ya Kikurdi ambao yameunda eneo lenye mamlaka yake kaskazini mwa Syria bado halijapata jibu. Mapigano kati ya vikosi vya Kikurdi na makundi yaliyoungwa mkono na Uturuki ambayo yanashirikiana na HTS yameongezeka na kuongeza ugumu wa hali hiyo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, nasi tutakujuza mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.